Wengine wanakuhukumu kwa sababu umezaliwa na baba alicheza Yanga, lakini wanachosahau mimi maisha yangu kwa kiwango kikubwa sijalelewa na baba yangu. Mimi nilipozaliwa nikaachwa hapa mdogo, wazazi wangu walikuwa anacheza mpira Ulaya, kwa aliondoka na bi mkubwa wangu. Kwanza tulikuwa pamoja, baadaye nikaletwa hapa kwa ajili ya kama mtoto mwingine akue katika mazingira tu ya Kiafrika. Babangu hoja yake ilikuwa, mwanangu, wanangu nataka walelewe katika misingi ya Kiafrika basi. Kwa hiyo tuacha tukiwa wadogo, yeye akawacheza huko na akawa na bi mkubwa, mnakutana likizo, aidha mnaenda au yeye anakuja. Kwa hiyo nimelelewa na bibi yangu na babu yangu. Mimi babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati babangu anacheza Yanga. Unaona mtihani tulikuwa nao kwenye familia. Yaani ushanielewa? Yaani mfano mchezaji wa Simba ajibu amuoe mtoto wa mzee Msola, mwenyekiti wa Yanga. Sasa huyu mtoto wa Ajibu huyu anaweza akawa Yanga, anaweza akawa Simba, depend na wapi ali. Na unajua wakati huo ushabiki kwa mkubwa. Sasa babu yangu sio mwenyekiti lakini au bibi yangu alonzalia mama, yani ni washabiki. Kwa hiyo nimeanza kuvaa nguo nyekundu, unapewa hiyo imani ya Simba, unakuwa nayo Alafu pia kingine kilinifanya mimi niwe Simba, makuzi yangu. Nimekulia Kariakoo mita kama 250 kutoka Simba. Yaani nyuma ya Msimbazi. Kwa hiyo unasikia kelele Simba ikishashinda mchaka mchaka, zamani wakimbia, unaona watu wa Simba. Na bado eneo la wote watu wenzangu wote pale mtaani wote Simba, unakuwa unasikia kitu Simba tu. Ni mimi kwanza. Kwanza hiyo ndio, yaani mimi si mmoja. Leo nilikuwa nawaambia Daily News pale. Yaani mimi ni Simba kwanza alafu afisa habari. Nilikuwa najibu swala la kuhusu Mo kama atawekeza kweli. Nikamwambia kama ningekuwa naona dalili hawekezi kweli, kwa sababu mimi ni Simba kabla ya afisa habari, ningeisema wazi wazi Mo mwongo. Yaani unajua yani ningesema sina shida kusema kama Mohamed Mwongo hawezi kuwekeza. Kwa sababu mimi ni Simba alafu ndo afisa habari wangu. Yaani mimi sijali, kazi yangu inafuata usimba wangu. Ndio maana kuna wakati nakuwa nahemkwa na ushabiki, naacha hata maadili ya kazi yangu kwa sababu ni mshabiki zaidi kuna wakati. Na kuna wakati nafanya vizuri zaidi kwenye kazi yangu kwa sababu nina passion sana na Simba. Napata advantage na disadvantage za kuwa mshabiki sana kuliko. Kwa kuna wakati naifanya vizuri sana kwa sababu ile passion iko kwenye, yani nikizungumza Simba mimi naizungumza kama vile namzungumza mwanangu nilomzaa. Kwa hiyo yule inanisaidia wakati mwingine, lakini mimi ni Simba sio wa kuhoji, Simba wa kulia. Ukinichinja hivi damu ikimwagika naandika Simba.
Haji hapo hapo kwenye kuwekeza, nilikuwa naomba ni utusaidie kuhusu wanasema hawajaanza ule mchakato wa kununua hiyo.
Unajua hapa issue ni mradi wenyewe umekwamishwa kwanza na baadhi ya wanachama wa Simba, lakini vile vile sisi mfumo niseme labda tulipokosea wapi, na tuseme kama kosa letu. Simba ndio club ya kwanza kukamilisha angalau kwa kiwango hiki mchakato. Hatukuyajua atakayotukuta mbele kabla ya kukamilika kwa 100%. Hatukuwa na, yani mpaka wale watu wa zabuni hawakufikiria issue ya kuna FCC, ndio maana walitoa miezi mitatu sijui hela ishawekwa. Hawakujua kwamba inahitajika hati wakati wa kusajili kampuni, lazima haki mali zilizopo najua zihakikiwe, something like. Kulikuwa na challenges nyingi sana ambazo tunaziface kabla jambo hili kukamilika. Na ukitaka kujua ugumu wa transformation, zungumza na watani wetu Yanga, ndio utajua ugumu huu uko vipi. Yanga wamefanya attempts nne, zote zimefail. 4. 1994 walikuwa na mtu anaitwa George Mpondela Castro. Alijaribu kwa nguvu sana na ikaletisha mpasuko. Ile Yanga imegawanyika mara mbili unajua. Yanga iligawanyika 1976 wakati mzee wangu anacheza, na 1994 ikagawanyika tena pap. Wakafukuza wachezaji wote.
Kina Saidi Mwamba, Lunyamila alienda Malindi, Bambaga, Saidi Mwamba akaja Simba, Nemes akaja Simba. Walikuwa na timu nzuri sana Yanga. Ule mgawanyiko, mgogoro ule uliofanya kuna mechi tukawapiga 4 na wana beki Kimanda. Top center half walikuja hapa. Walishindwa 94. Waka attempt mwaka 2002. Mzee alikuwa no, Tarimba Abbas. 2002 alikuja na Yanga kampuni. Ikashindikana. 2004, 2005 kulikuwa na attempt kubwa mno ilianzishwa na Mzee Mengi. Kama mnaikumbuka. Mwanaiba, unakumbuka vizuri mgogoro ule. 2005 ule mgogoro, mimi mzee ulitaka kuniondoa kazini Radio Uhuru. Mimi nilikuwa napenda stori za Mzee Mengi. Nikiingia studio, kwanza sikae sendi studio mpaka nimepata story ya Yanga kampuni. Mzee Mzimba ofisi yake alikuwa huku gerezani huko. Watu waandishi wengine wanaenda gerezani, mimi napanda Haidari Plaza. Kwa ule alikuwa mwandishi wa Mzee Mengi anaitwa nani? Anaitwa sio nimetoka jina lake. Njovu, yes, ananipa story yoyote. Kwa hiyo story zangu zikawa mimi za Yanga kampuni tu. Siku moja namaliza kipindi nashuka na chini nakuta gari ya waziri wa mambo ya ndani. Nikaambiwa Manara, ingia kwenye gari. Najua waziri wa mambo ya ndani anakuwa na mlinzi. Yule mlinzi wa waziri. Kapatishwa kwenye gari huu mpaka Oysterbay. Nimeingia nyumbani kwa waziri, nimemkuta waziri Ramadhani Mapuri ndio alikuwa katibu mwenezi wa chama. Mohamed Juneja alikuwa mkurugenzi wetu wa Radio Uhuru na Mzee Mzimba wamekaa pale. Akaanza bana, ba wewe unafahamu unatangazia redio gani? Nikamwambia ndio. Radio Uhuru. Inamilikiwa na nani? Chama cha Mapinduzi. Mapuri aniuliza, mimi nani? Kama ndo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na waziri wa mambo ya ndani. Unaifahamu policy ya CCM kuhusu mambo ya mabadiliko ya hizi timu? Sifahamu. Nani kakupa authority ya kuipigia debe Yanga kampuni? Marufuku kuanzia leo, akanambia. Yes. Yaani uone tu. Nikaondoka pale Oysterbay kwa mguu. Gari zamani Oysterbay hakuna daladala, bidi nje mpaka Morocco natembea. Sisahau hiyo kitu kilichotokea. Yanga kampuni bado kidogo nifuzishe kazi. Waka attempt tena Yanga mko hii ya mengi ya Manji ya kukodishwa. Yaani uone hili jambo ni gumu sana. Hata Simba hapa tulipofikia, sema kweli tumepambana kweli kweli, na bado changamoto. Mzee wetu Mzee Kilomoni alikana hati miezi milioni, anakana anasema story hii yangu yako wapi mzee? Hati ya klabu ya Simba inakuwaje kwa yako? Lakini ndo yani uone tu. Kwa hiyo mimi namwangalia Mohamed katika mtazamo kwamba ana nia thabiti kuwekeza Simba na atatoa pesa. Yaani hiyo imani yangu ni thabiti kabisa. Na nitamuona mtu wa ajabu ambaye sijawahi kumuona duniani kama hataweka hela. Kama mchakato huu ukishakamilika asiweke. Yaani nitamshangaa, ndio mtu anaweza kuiongopea Tanzania nzima. Hey! Yaani nitapata mshtuko, unajua, alafu namuongopea kuanzia Magufuli mpaka mtu wa kawaida wa chini. Siamini kama Mohamed anaweza kawa hivyo. Tuombe salama mchakato huu tukamilishe, dada yangu Oliver, na inshallah ukishakamilika huo, imani na hakika Mohamed ataweka pesa. Sasa hivi ana spend a lot of money kwa mfano usajili kwa Mohamed. Yes.
Na ni kitu nini kinafanyika labda katika huo mchakato, kwa sababu mtu mwingine wa nje anaweza akawa anaona labda hamna kinachoendelea.
Kuna mimi unajua mataasisi ya kiserikali hayo najua na wenyewe. Inaitwa FCC. Fair nini? Mwisho ni fair, Fair competition kwa kifupi. Wana taratibu zao za katika ukamilishaji wa ambazo watu wa fair competition au kamati yetu ile ambayo inasimamia mchakato ndio, lakini kimsingi liko serikalini. Huo ni ukweli. Sina mamlaka ya kuiongopea serikali wala sithubutu. Serikali yenyewe Magufuli. Ninachojua mimi iko serikalini, tusubiri huko mchakato. Katika hili imani na kuhakikishia na serikali kupitia nyie mwananchi inanisikia. Kama kuna challenges zozote sasa hivi ambazo zipo huko, ziharakisheni. Wana Simba wanataka uwekezaji ukamilike na kumuondolea yule bwana Mohamed Ile umbizi la kwamba hujawekeza, hujaweka hela, we muongo, itamuondolea hiyo. Sababu yeye naye unajua katika kitu Mohamed kusema kweli kilimkwaza sana. Hapa katikati unajua yale malumbano ya ndugu yangu. Yaani sijawahi kuona kwa siku anapiga simu mpaka 40. Unajua watu wengine, mimi kama Haji ukiniandika vibaya, ukinisema vibaya, ukinitukana vibaya, don't care. Kwanza mimi ndo naona raha. Mimi ukikaa siku moja usijesponsor si yaani naona naumwa. Yaani lazima angalau unitukane kwa siku mara 40 ndio naona. Sasa mtu kama Mohamed hajazoea. Kwa hiyo ile kitu ilimsumbua kweli. Sasa haya mtu yote ndoka nini? Kwa sababu mchakato huu haujakamilika. Kwa wakati mwingine anaonekana kama muongo, unamuonea huruma. Mimi naweza kufanya hivyo kweli? Ana explain bado watu hawamuelewi vizuri. Bana Haji kalisema hili. Ukisema bado unapingwa. Niwaombe watu wa serikalini kwa FCC, likamilisheni hili ili tupate hiyo pesa tuwekeze, tuunyanyue mpira wetu.
Okay, labda tumalize mmoja alafu tutoe chance kwa kina nini. Haji, hebu kabla hujamaliza, hatujaingia kwa Ncard hapa. Hebu zungumzia kuhusu issue ya kuna sintofahamu kuhusiana na issue ya Medi na coach. Kuna sintofahamu kuhusu ya coach kuondoka, coach hivi. What's going on? What's going on?
Ile ya Medi na coach ni kitu kilipikwa 110%. Yaani ni kitu kilikuwa cooked vizuri kikapaliliwa bila sababu yote. Yaani unajua afadhali kungekuwa japo walikuana. Yaani unajua au walipishana maneno, hakukuwa na hilo hata kidogo. Timu tumechoka, tulicheza Moshi Arusha. Tumekuja Kia, tulifanya mazoezi kwanza Arusha, si ndio? Asubuhi. No, yes, tumefanya mazoezi asubuhi. Tumeenda Kia, tumepanda ndege, tumeunganisha kutoka hapa kwenda Mbeya. Kuwa na Simba ilifanya mazoezi, watu wote wangeona kwa kabisa, yani jambo lilikuwa limetengenezwa. Yaani kabisa kabisa lile lilitengenezwa. Ndio maana nilikuwa mkali kwa mimi nilionekana kama vile mtata, lakini bado katika lile nilisema Haji kweli mtata, lakini katika lile nilikuwa sahihi. Kwa sababu unatoa story Medi na Kagere umesikia umepigana, source wako ni mtandao. It's fine. It's fine. Unampigia manager wetu wa team, manager anakwambia sio kweli, halikuwepo hilo jambo, limetungwa. Mimi ndo manager wa Simba, ndo ninaokaa na kikosi. Anasema hapana. Jamani nyinyi bado mnaendelea kujadili, mnakaa kama pano mnaendelea kujadili walipiganaje, walikuwaje, ilikuwaje na nikapigwa. Alafu unanipigia simu mimi utegemee nikopie. Una akili sana ujue kwamba kweli bana. Naanza ambia jamani nyinyi mmepata wapi story? Kwa hiyo mnatengeneza story ya ujinga. Kwa hiyo neno ujinga likatafsirika kwamba ni kukitukana kituo. Lakini kuongopa Medi Kagere anapigana na kocha wetu, hujaitukana Simba wala hujaidhalilisha Simba. Lakini nilitumia neno ujinga likatafsirika aje ametukana kwenye radio. Kusema maudhui hayo, yani hilo mnalotangaza ni ujinga, mimi sio nikatusi. Nani wakaniandikia tuombe radhi, nikamwambia over my dead body. Siwezi. Ni bora nipoteze kazi yangu. Yaani siwezi kubali niombe radhi katika jambo mnalofanya ujinga. Even ya issue ya nani unazungumzia? Acha Chama, nani? Sven. Yaani inatengenezwa. Hata jana nimeona kuna mtangazaji mmoja maarufu sana kaiandika tena. Nataka kumjibu basi nibaki niangalia tu. Kwamba Sven anaondoka. Kampiga picha hivi kashika tama anaandika kitu. Yaani mtu uwanjani kama vile zifu unakatazwa kukaa hivi coach. Hii tama anawaza pamoja na ushindi mnono anaondoka saa ngapi? Which is vitu vya mengine mimi sinaga lugha nzuri, nasemaga ni ujinga tu. Unawezaje kufanya hilo jambo? Sven katika performance ile umeshinda FA, umeshinda ubingwa, umempiga Yanga 4. Mimi niliwaambia kama kuna mtu anataka kumfukuza Sven, mimi sendi kwenye press ya kumtangaza huyo kocha mpya wala kumfukuza. Na waambiaje wana Simba tumemfukuza kwa lipi?
Huwezi, utapata wapi hiyo legitimacy ya kwenda kumfukuza?
Kwa hiyo niambia maana yake kilikuwepo hicho kitu.
Hakikuenda, nasema hao watu wanasema huko pembeni, nani angeenda kutangaza kama kweli? Maana utakuwa uongozi wa ajabu sana ungemfikiria kumfukuza Sven. Sven yuko pale, hana mpango wa kufukuzwa wala hakuna dalili yoyote ya kufukuzwa so far. Ingawa makocha hawa walivyo. Simba simuona ilivyo ya Yanga. Hata kaamka siku kapigwa 4 pale mechi ya kawaida kaza fukuza basi. Lakini so far hatuna mpango kwa sababu kaka Simba inafurahisha. Imani mimi nakwambieni unaenda uwanjani, haki ya Mungu ule mpira kuna wakati juzi mimi nimeangalia mpira kwenye TV. Yaani nilikuwa nasema mpira mbona unaisha haraka? Yaani unapata raha kuangalia. Unamfukuzaje huyo kocha? Hatuwezi kumfukuza. Chama kama Chama mkataba wake unaisha Julai 2021. Chama anania kuongeza hii kanambia mwenyewe jana, sio kwamba tena hii ni exclusive. Kanambia mwenyewe, nia yangu ni ku extend mkataba na Simba. Priority ni Simba. Kwa hiyo itakuwa ni majadiliano baina ya pande mbili ambazo mimi naamini Simba hawatakubali kumwachia Chama. Bahati mbaya nimeniuliza hili swali kabla sijazungumza na Big Boss. Lakini na hakika Mohamed hawezi kukubali. Najua kuna watu wanatamani kulipa kisasi cha Morrison na wako tayari kuspendi, kwa sababu sisi tunazungumzia watu wa mpira, sisi tunazungumza lugha hizo hizo tunajuana. Mmoja kanambia wataspend over dola 250,000 mpaka 300,000. Kwanza hawana hela hiyo. Lakini la pili, Chama, unajua Chama amepata bahati moja hivi. Amependwa sio tu na washabiki, hata na watu wa Yanga, ile namna anavyocheza. Unajua Tanzania nimegundua kwamba wanapenda stylish players. Kwa hiyo ametengeneza mahusiano fulani makubwa sana na watu. Anapendwa kuliko kitu chochote. Mimi juzi nilikuwa mahali kwa tajiri mmoja mkubwa sana. Akaambia aje, hebu nitie Chama. Nikamwambia kino una kayanga yanga hivi. Isiwe ndo ule nimite Chama baadaye. Nikamwambia sio, mimi nampenda yule mtoto anavyocheza mpira. Alafu sio mtu wa mpira kihivyo, lakini jinsi alivyoisema, yani ule mpira juzi namwangalia, you see. Kwa hiyo anapendwa na hawa watu. Lakini Chama mimi vile vile ni rafiki yangu binafsi kuliko mchezaji yote Simba. Sioni hata 1% ya Chama kwenda kucheza Yanga. Kwa ile tu mazungumzo yetu ya kawaida, unajua ukaa na mchezaji unamsoma huyu. Kuna mchezaji mimi najua anaweza kaenda Yanga katika wa Simba, lakini sio Chama. Yaani ukikaa naye story zake Chama, the way anavyoizungumza hiyo Yanga, alafu atakuwa ni mtu wa ajabu. Lakini sisi watu wa mpira bwana, tunashangaa Senzo si yule bwana. Anything can happen.
Na jana wakati mnaongea naye labda aje. Najua kuna vitu alikwambia labda vipaumbele vyake, alikwambia labda Simba mkimfanyia kitu gani na kitu gani anaweza kuongeza mkataba. Ni damu, ni pesa, kiasi gani?
Sheni hela tu. Yes. Ibra hawezi. Hawezi. Kisha jifunza. Lakini la mwisho niwape exclusive ambayo kabla sijawapa jamaa.
Au utakuja
Hiyo itakuwa off camera.
Mechi yetu kesho kutwa kama nilivyosema, viingilio ni vile vile 3,000, 5,000, 10,000 na 15. Lakini tuna majeruhi ambayo tutampoteza kwa muda wa mwezi mmoja. Fraga ameumia. Kwa hiyo atakaa nje for 1 month. Kwetu habari njema ni kwamba hatafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo atapata tu matibabu na Simba itasimamia matibabu yake mpaka atakaporejea. Kwa hiyo tutampoteza kwa muda wa mwezi mmoja, na tunaomba washabiki wetu wawe na subira, waendelee kumuombea kiungo wetu mkabaji Gerson Fraga. Mwezi mmoja atakaa nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watafurahi, labda wanadhani kutokuwepo kwake na nini, tarehe 18 itakuwa vipi. Simba bado ina.